I called them to postpone my surgery because there's another doctor that I needed to see for infertility before I remove my uterus.
Niliwapigia kuwaomba waharakishe kunifanyia upasuaji kwa sababu kuna daktari mwingine niliyetaka nichunguze kwa nini siwezi kushika mimba wiki moja kabla ya kutolewa mfuko wa uzazi.
But these are my scars from surgeries.
Haya ni makovu yaliyotokana na kufanyiwa upasuaji.
Endometriosis is a condition where endometrium tissue grows outside the body of the uterus.
Endometriosis ni hali ambazo seli zinazotakiwa kuwa ndani ya mfuko wa uzazi zinakuwa nje.
It's like a sharp knife cutting the.
Ni kama kuna kisu chenye makali kinakukata.
It's like this.
Sijui nielezee vipi.
I don't know what to explain. Another symptom is having pain during and after sex.
Dalili nyingine ni kupata maumivu wakati na baada ya kufanya mapenzi.
Me as an African woman, you can't really speak about this private disease like that.
Mimi kama mwanamke wa Kiafrika huwezi kuzungumzia ugonjwa wa sehemu nyeti vivi hivi.
As people, especially those coming from different African countries, we don't talk about
Sisi hasa wale tunaotoka mataifa mbalimbali ya Afrika hatuzungumzii matatizo wanayoyapitia wanawake.
issues that women go through at all.
Because virginity is very important in African culture.
Kwa sababu bikira ni muhimu sana katika tamaduni za Kiafrika, tunaambiwa ukishiriki ngono na mvulana damu itatoka.
And they tell you like, okay, if you're going to sleep with a boy, you're going to have blood coming through you.
Hata ukimgusa mvulana.
So at that moment, you can tell you touch a boy.
Sasa ukiona damu inatoka, unajua tu kwamba umepoteza ubikira wako, kwa hivyo unakaa kimya.
Now, if you have any blood coming through you, you just lost your virginity. So we hide. I passed out at work.
Nilizirai nikiwa kazini, wakanipeleka hospitalini, na tangu kufanyiwa upasuaji wa kwanza, hali hii haijakoma.
They took me to the hospital, and since the first surgery, it has never stopped. Now it's 13 surgeries.
Sasa nimefanyiwa upasuaji mara 13.
For my painkillers, when my periods are so bad, shoot them.
Maumivu ya hedhi yanapozidi, najidunga sindano kupunguza maumivu.
I wanted to raise awareness.
Wasichana na wanawake milioni 176 duniani wanaugua endometriosis na ulimwengu unakaa kimya.
176 million of girls and women worldwide suffering with this. And the world is quiet.